Tu tetesi za usajili, lakini zingine sio tetesi, tayari zishakuwa deal done kwa upande wa Young Africa ambao tayari umekwisha tangaza wachezaji takriban watano mpaka sasa hivi, lakini Simba wao bado naona upepo wao haujafika, lakini wapo ambao wanatajwa tayari wameshamalizana na wekundu wa Msimbazi Simba.
Ndio, ndio.
Jonathansowah. Tuanze kwa Jonathansowah kwanza, ni miongoni mwa striker ambao amefanya vizuri akiwa amejiunga katikati ya msimu ndani ya Singida Black Stars. Pengine ni chaguo sahihi kwa Simba Sports Club?
Yeah, kwa sababu kwanza ni ameonyesha alichokifanya, manake si usajili ambao utakuwa watu wanaosubiri waone wamuone. Unajua kuna ile kusubiri kumuona uwezo wake na kusubiri kuona atafanya nini kwenye klabu ya Simba, sio kuona tena uwezo, sababu uwezo watu wanaofahamu uwezo wake.
Ndio.
Amekuja mechi 14 magoli 13. Amepita magoli matatu na top scorer ambaye alikuwa msimu mzima, yeye kaja nusu msimu. Klabu yenyewe Singida, amecheza Singida na amekaribia kuwa top scorer wa NBC Premier League. Maana yake hatuna shaka na kiwango chake. Kilichobaki ni kusubiri tu utambulisho na kuona kile alichokifanya Singida, je, atakifanya zaidi na akiwa na Simba Sports Club. Hilo ndio jambo kubwa, lakini kuhusu swala la uwezo hakuna shaka kwake.
Hakuna mashaka kuhusu yeye.
Ni striker mzuri. Nafikiri tulianza kumuona performance yake toka akiwa nani Maniema, nafikiri ya Ghana kule kucheza Champions League na Yanga.
Yeah.
Aliwasumbua Madiema, Madiema aliwasumbua sana kina Dickson Job mechi ya kwanza ile ya pili hapa, na ni mchezaji ambaye ameshaifunga Yanga mara mbili.
Ndio.
Magoli mawili si matatu, kitu kama hicho.
Mwisho ilikuwa hapa.
Kule aliwafunga kule kwao aliwafunga Ghana, Alifunga Ghana, alifunga hapo kwa penalty pia na akafunga pia na akiwa na Singida.
Alifunga kule.
Ndio, Singida Black Stars.
Katika ushindi wa Yanga 2-1, yeye kapata goli moja ya kufutia machozi. Kwa hiyo unaona mechi tatu na mechi nne dhidi ya Yanga goli tatu. Wastani mzuri. Inaonyesha kwamba kwa sababu moja ya kutaka kufanikiwa mlete mtu ambaye anaweza akacompete na mpinzani wako. Sasa mpinzani ukiangalia striker wako ambao ulimchukua dhidi ya mpinzani wako ana wastani mzuri, mechi nne goli tatu. Kwa maana yake anakupa matumaini. Kilichobaki ni kuangalia akiwa na jezi ya Simba nini atakifanya ili kuwapa furaha wana Simba, lakini kuhusu kiwango chake sina shaka, na wala sio mimi tu, hakuna Mtanzania yote, mtu yote anayejua mpira hakuna shaka na kiwango chake.
Ndio. Hakuna mashaka. Chasoa.
Ndio maana amekuwa gumzo usajili wake.
Ndio.
Na
Lakini hata ukiangalia Simba wamekuwa na jukumu zito zaidi, wao wakiwa wanasema wanahitaji pengine kikosi chao kilikuwa kinahitaji kufanywa marekebisho makubwa. Ndio maana hata tukiona idadi kubwa ya wachezaji ambao wameachana nao na idadi kubwa ya wachezaji ambao wanatajwa wanaenda kuungana nao mwanzoni mwa msimu ujao. Lakini Young Africa wao tumeona marekebisho ambayo kama wanaweza kusema wanayafanya ili kuwa bora zaidi pale ambapo walipoishia. Namna ambavyo unasikia usajili wanaofanya Simba, unayaona mapengo ambayo yamekuwa yakitajwa yakienda kuzibwa?
Kwa sababu unajua mwaka jana ndio walisema wanaanza kujenga timu yao, na ukiangalia asilimia kubwa ya kikosi kile ambacho walichofanikiwa nacho miaka nyuma kiliondoka mwaka jana. Ilibaki na wachache sana, ambao labda Kapombe, Shabalala, hao ndio walikuwa wapo toka miaka hiyo, wakabaki na wachache sana. Kwa unapojenga najua maana yake unapovunja nyumba na kuanza kujenga, ndipo utapogundua madhaifu ya nyumba yako yako wapi na wapi. Kwa hiyo sasa hivi wapo kwenye finishing inaitwa. Ujenzi ushafanya tayari, nyumba ishasimama. Finish. Kwa hiyo kwenye finishing lazima uangalie wapi ulikosea, unabomoa na unaweka sawa ili mambo yasonge, si ndio?
Ndio.
Kwa kwenye finishing wenyewe wanasema nyumba kutoka kwenye Kiswahili kuja kwenye Kizungu na kwa ndio ngumu zaidi, ndio kwenye gharama zaidi.
Ndio kwenye bajeti kubwa.
Lakini huku mwanzo tunapandisha tu. Kwa walipandisha foundation yao msingi huu.
Mchoro kakamilika.
Sasa hapa ndio pa kutuliza akili, la sivyo wanaweza kuporomoka zaidi. Kwa maana gani? Tayari washapata wenyewe wanasema mchoro, muundo wa timu yao. Yaani katika wale waliochukua mwaka jana kabakia Kamara golikipa, kuna sui Karagwa yule, kuna Hamza, kuna Hawa, kuna Mpanzu, kuna Kagoma, ushauri nani mwingine?
Ndio. Amebaki Shomnyani. Mshele. Budo. Budo Joshua Mutale.
Joshua Mutale, kuna naniliu, kuna Mkwala, kuna striker nani mwingine yule striker mwingine Ateba.
Striker. Ateba, lakini naye inasemekana.
Hata kama okay, atasema ataondoka na Ateba, lakini unabaki na Mkwala. Kwa unakuta kuna asilimia kubwa ambao wamebakia, na katika waliobakia kuna kikosi cha kwanza ukiangalia. Kwenye kikosi cha kwanza waliotoka ni wachache, wamebaki ni wengi. Katoka Shabalala, katoka nani, katoka Chamalon.
Ndio. Unakuja kuja kinaingia Dibra.
Msimu ule ulioisha ule hakuwa sana kwenye kikosi cha kwanza sababu injury pia, kwa nafasi yake muda mwingi sana watu walitumikia kuliko yeye kuwepo uwanjani. Kwa hiyo haina shaka. Tumesabia Shabalala, tumesabia nani? Ngoma, Nani mwingine?
Ngoma, Fabrice, yes.
Hakuna mwingine ambaye alitoka.
Wote walikuwa ingia toka.
Kwa hiyo baki wote wale kikosi cha kwanza makisio yake. Kwa wanakuja sasa hivi ndio finishing sasa. Watakiwa waje watu bora ili kuwa challenge hao waliobakia. Maana yake ni mawili. Aidha wa challenge wanapo waanze, lakini nao wakiingia waonyeshe kitu, ama hao waliokuwa first 11 warudi kwenye ubao au waingie. Maana yake kwa grade iliyobakia, maana ndio ni grade bora ambayo imebaki. Kwa ukiweza kumtoa mtu kama Ahoua kurudi kwenye ubao, maana yake umepata namba 10 bora zaidi kuliko kuwa anakuwa na kiwango kikubwa. Ukiweza kumweka Kibu Dennis nje, maana umepata winga mkali zaidi kuliko Kibu Dennis. Ukiweza yani kile unachokifanya, maana yake hapa mfano Kagoma anakaa kwenye ubao, maana umepata namba 6 kali kuliko Kagoma. Kwa hiyo ndio maana ya kuijenga sasa timu. Sawa nzuri, kuimarisha timu.
Ndio.
Ndio hapa ambapo Simba sasa imefikia. Kwa hapa panahitaji gharama, panahitaji usajili wa kweli kabisa. Sio wa magumashi, panahitaji scout ya maana, panahitaji akili ya mwalimu. Yaani tena supportiwe kwa 100%.
Ndio.
Na nimesikia kwamba imefanyika hivyo na mwalimu amesapotiwa kwa 100%. Kwa kama kweli wamefuata akili ya mwalimu inavyofanya kazi, sababu nimesikia sehemu kwamba hata baadhi ya viongozi wa klabu nyingine wanaamini kwenye akili ya mwalimu wa Simba Fadlu, kwa sababu anasema ni ana upeo wa Champions League.
Fadlu Davids.
Yaani ana upeo mkubwa vingine.
Viongozi kutoka vilabu vingine
Kwa sometimes hata wale maplayer ambao walihusishwa nao sasa na Simba kuwachukua wao walikuwa rahisi na kuwafuata kwa sababu walikuwa wanaamini ubongo wa
kina Balla Conte hao, Fadlu.
kwamba haukosei. Ushafahamu mzuri. Kwa kama kweli ulifuata ubongo wa mwalimu unavyotaka, isiyo tu umetuletea kwenye public hivyo alafu mambo yakawa ni yale yale. Ubongo wa mwalimu anavyotaka, na hakika na kwa jinsi nilivyoona mwalimu jaziba yake, hasira zake, na amekubali kubaki msimu mmoja mwingine, maana anataka kufanya kitu ndio aondoke. Basi naamini watakuwa na maboresho makubwa na mazuri yenye maendeleo makubwa kwenye klabu ya Simba.